Yes, wana Simba, Msimbazi, wekundu wa Msimbazi, nami ndio mtangazaji wa Vumbua TV Fabidigo. Usisahau kulike na kushare na kucomment. Kitu cha kwanza ni kusubscribe kabla vyote hivyo. Kitu cha pili, tunaingia kwenye michezo kuiangalia Simba. Wachezaji wa Simba wamekuja nginja nginja hapa Tanzania, wanasema kilichopo sasa hivi ni kubaka timu za Tanzania. Chama, Mkude, Kotei, Kagere, wote kina Okwi. Okwi amesema da okay, Wanakongo ni wachawi, lakini hamna noma, mwanzo mgumu, tupo tupo Simba na mindo Simba kila kitu, maneno ya Okwi hayo. Lakini amesema kama tulikuwa vitani tunapigana na wenzetu wanaojua ngumi, lakini sisi ndo wababe kwenye hii familia ya Tanzania. Tunaingia ndani ya familia yetu, ndi sisi ndo wababe. Asante sana mashabiki wote wote kwa kutunga mkono mpaka tumefikia robo fainali na kushindana na timu kubwa kama hile. Japo Simba ndo timu kubwa, ila tumetolewa kwa bahati mbaya. Hayo ni maneno ya Okwi. Vumbua TV nafuatilia maneno hayo ya Okwi. Mara kwanza alisema wakati naenda Kongo kusema nikianza tu yani TP Mazembe watakufa haraka, lakini alivyoanza tu dakika 3 vile akapiga goli, akabaki na shangilia. Bahati mbaya wa Kongo ni wachawi, eti alivyosema Okwi. Tunakuja hapa wachezaji wa Simba baada ya kutua katika uwanja wa taifa wa ndege wa Mwalimu Nyerere Julius pale, wamesema nginja nginja, tunakuja kwenye ligi kuu, vipolo vyote tunavitafuna hata viatujali vikichacha. Ni maneno ya wachezaji wa Simba. Kocha wa Simba vile vile amesema sina mengi ya kuongea zaidi ya kuwashukuru wachezaji wangu, maana wamejituma. Kupigwa magoli 4, hata Real Madrid ilipigwa 4-1 kwao na Ajax. Ni mpira ndivyo ulivyo, usimlaumu mchezaji kwamba amepotea bala nini. Usisahau kusubscribe na kucomment na ifuatilie Simba, washabiki wa Simba ndivyo wanavyosema.